Sisi binadamu tuko na nguvu kubwa sana ndani yetu. Ni kitendo cha kujua jinsi ya kuitumia. Nguvu tulionayo ni nguvu ya kiroho ambayo huwezi ukaiona kwa macho ya damu na nyama, lakini unaweza ukaitumia na ikaleta matokeo katika ulimwengu wetu huu tunaoishi. Haijui kuwa hiki ni chema au kibaya, ila ni mtu tu atakavyoamua kuitumia. Wengine wanaitumia kufanya uchawi, lakini wengine wanaitumia kufanya miujiza, uponyaji. Ni wewe tu utakavyoamua kuitumia hiyo nguvu, na nguvu yenyewe ipo hivi. Namna gani waweza kuipata hiyo nguvu? Watu wengi sana hapa duniani wamekuwa hawajui watu wanaofanya miujiza au wanaofanya uchawi wanapata wapi nguvu hizo. Je, hao watu ni special? Hapana. Iko hivi, ni kwamba tumesahau ama tumekataa maarifa na tukakubali kusimuliwa na si kuwa watendaji. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ni moja ya vitabu vya imani vinavyosema hivyo. Ina maana watu wamekosa maarifa, ndio maana wanaenda tu bila kujua nini cha kufanya. Nguvu yetu ya kufanya makubwa ipo ndani ya nafsi zetu, au ninaweza kusema sisi watu tunaishi katika ulimwengu wa aina mbili, ulimwengu wa damu na nyama, pia ulimwengu wa kiroho. Sasa basi, ulimwengu wa kiroho ndio una nguvu na ndio chanzo cha nguvu zote na ndio chanzo cha maisha yako na mafanikio yako, na ndio uhalisia wetu sisi binadamu, na ndio reality yetu sisi binadamu vile vile. Sasa basi, kiwango cha kutumia nguvu ama uwezo na nafsi zetu unapungua kadri umri wetu unaposonga mbele. Mtoto anapozaliwa, asilimia kubwa sana anakuwa yupo pamoja na nafsi yake, ila tatizo lake ni kwamba anakuwa ni mgeni katika dunia, hajui kuongea, hajui chochote kilichopo duniani. Kwa maana hiyo hawezi akafikisha ujumbe wowote ule. Lakini kwa kuwa tumekosa maarifa, mtoto anapoanza kukua tunaanza kumfundisha vitu vya dunia tu na kusahau asili ya nini ni nini. Jambo hilo linamfanya mtoto huyo kuwa mbali zaidi na nafsi yake. Kadri anavyozidi kukua, anazidi kuwa mbali na nafsi yake. Njia ya kuweza kuwasiliana na nafsi zetu ni kuhakikisha tunafungua milango ya fahamu ya miili yetu, macho, masikio, mawazo, ngozi na kadhalika. Tunapofungua milango hiyo ya fahamu, ndiyo tunakuwa na uwezo wa kuanza kuwasiliana na nafsi zetu. Ili uweze kuwasiliana na nafsi yako, kwa ufupi ni kwamba ni kufanya meditation. Hii ndiyo njia bora kuwasiliana na nafsi. Kadri unavyozidi kufanya meditation, ndivyo unavyozidi kupata uwezo mkubwa wa kufanya mambo hapa duniani. Asilimia zote watu waliofanikiwa au watu wanaofanikiwa hapa duniani wanafanya meditation. Hii ndiyo njia bora zaidi. Kwa maana hiyo, meditation ndiyo njia nzuri ya kuweza kuwasiliana na nafsi zetu. Unajua sisi tuna uwezo wa uungu ndani yetu. Unajua tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa na dunia yetu ikawa sehemu nzuri ya kuishi. Sisi ni miungu na sisi tuna uungu ndani yetu. Ni kweli sisi ni miungu. Utafanya nini ukikaa katika nchi ya watu walio na uwezo na unaona kabisa wana uwezo lakini wanalia shida? Je, utawaacha tu hivyo au utawafundisha namna gani walivyo na uwezo? Ni mawili hapo. Ukiwafundisha watajitambua na utakosa watumwa, kwa sababu nafurahia wao kuwa watumwa wako. Utawajaza vitu vingi vya ajabu na kuwafanya kutegemee wewe. Jambo la pili, utawafundisha ili waweze kujitambua na kuleta amani katika jamii hiyo, kwa kuwa hakukuwa na tofauti, maana watu wanajitambua na wanaelewa wao ni nani. Jambo hili la pili linafanyika sasa? La hasha, hawataki kabisa. Wanatufundisha katika nyumba za ibada kuhusu utoaji wa sadaka na kuwa waadilifu ili tuweze kuingia mbinguni, jambo ambalo ni tofauti kabisa na inavyotakiwa. Hivyo basi, cha msingi zaidi ni kufanya meditation. Chukua muda wako, fanya meditation.